Kwanza first kukifanya kwenu ni kipi? Na nakuja na wazo bana, mimi bana Makongo bana, mimi nawaza nilime au nawaza nifuge kuku, lakini sina mtaji wa fedha, lakini nahitaji nifuge nikiwa chini ya mwamvuli wa Youth Power Organization. Inawezekanaje na nyie mtanisaidiaje?
Sawa kabisa. Swali zuri sana. Ukija kama Kivuyo,
Yes.
kwanza tutajadili wazo lako.
Okay.
Kama wazo lako linaweza likatengeneza fedha.
Okay.
Kama wazo lako linaendana na mazingira ya sasa ya soko. Then sisi kama shirika tutakupa ushauri. Kama wazo lako ni zuri, sisi tunaanzia pale kwenye wazo lako kulifanya, tunaliboresha zaidi. Baada ya hapo, jambo la kwanza tutakusaidia kuandaa mpango biashara, business plan.
Okay.
Kwa sababu mpango biashara una faida kuu mbili. Cha kwanza itakusaidia katika unapokuwa umewekeza kwenye wazo lako, wakati unalitekeleza, itakusaidia kujua unafanya vizuri au vibaya na mwongozo upi unataka uchukue au ufuate.
Ufuate.
Lakini pia mpango biashara itakusaidia kuweza kupata rasilimali fedha. Kwa sababu tunaunganisha pia vijana na rasilimali fedha kwa ngazi ya serikali na ngazi za watu binafsi. Serikali kupitia mikopo ya halmashauri ya manispaa, kuna mfuko wa maendeleo ya vijana, mfuko wa waziri mkuu na mifuko mingine ya uchumi, National Economic NEEC.
Yes. Okay.
Lakini hatuishii hapo. Tunakupa mafunzo, usema ujuzi, ili unapoenda kulitekeleza wazo lako uwe na maarifa sahihi.
Sahihi.
Hatuishii hapo. Tunakusaidia pia kukufungulia account.
Bana.
Tunaamini kwamba ukimiliki fedha mfukoni utaweza kufanya vitu vingine. Leo hii mtoto anaugua au wewe mwenyewe unaugua au mambo mengine, unaweza ile fedha lengo lake maalum lililokuwa linatarajiwa kulitekeleza lisitekelezwe, ukafanya vitu vingine. Kwa hiyo tunakusaidia pia kufungua bank account. Lakini pia tunakulea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Maana yake tunajua unapofanya uwekezaji kuna changamoto unazokutana nazo katikati. Kwa zile changamoto utakuwa unashirikiana na wataalamu kutoka kwenye shirika ili kusudi uweze kufanikiwa.